Umechill zako manzi anaanza kupa stories zilizojiri kitaa, unamwona kama yani anakuzingua yani, unajua unaona wewe vipi hizo story, mbona mimi si enjoy, unajua. Na mshikaji huo ndo upendo yani. Akishakuwa na upendo anakuwa ana share. Mwanamke kama huyo hata kuwa na makando kando inakuwa ngumu sana, kila kitu anakiweka mezani, unatakiwa kuithamini hilo swala. Umefika tu anakueleza kuhusu fulani kafukuzwa kodi, fulani kafumaniwa, fulani sijui kafanyaje kafanyaje, unajua anakuwekea msosi, anakuwekea maji ya kuoga, au anakuwekea maji ya kuoga, anakuwekea msosi, kisha anakuwekea msosi, alafu mnalala. Hiyo ndo rutini ya wapendanao. Ndio unampa stori mbili tatu, hata za uongo tunga sogeza hapo, kwa sababu akija akikaa kimya huyo ujue kuna mengi yanaendelea kimya kimya, alafu utakuwa ushachelewa. Mwanamke akiliwa anakuwa aliwi tena, anogi tena, unajua. Heshimu hizo stori, ni upendo mwanangu. Inawezekana mimi pia huwa nazingua, lakini nakwambia wewe ambacho hujaambiwa. Si unajua hata babako hakuwa na hela kama yako, haimaanishi ulikuwa na mdharau. Heshimu tu. Mwanamke anayependa anafaa kupendwa vizuri, apendwe vilivyo, yani apende mpaka imtachi mshikaji alomzingua mwanzo. Shen sana.